Moyo unaweza kuyatambua mambo kabla hujaongea, ili iweje? Ili kusudi kitakapokuja kila ambacho hata kama ukukitarajia uwe na uwezo kukitambua mapema na kuonekana kuwa mtu mwenye kushinda katikati ya mambo ambayo yamekutokea. Maana yanayotokeaga kumshambulia mtu mara nyingi huwa hajapangwa kwamba yamtokee huyu mtu, ila yanamtokea. Lakini kama moyo hujawa na uwezo wa kutambua, ndio unamkuta mtu anavurugika ndani ya moyo, anaharibika ndani ya moyo, anaanza kujihisi amekosewa sana. Kumbe mengine unaweza kusikia kama yamekukosesha, kumbe yanakujenga, yanakuimarisha, ila inategemea na ulivyoyapokea kulingana na moyo wako, haukujiandaa. Nakosa kumpata Mungu kikamilifu kwa sababu ya uoga. Unajua tunapoenda kumwomba Mungu hutakiwi kuwa na uoga wala hofu, wala hutakiwi kuwa na kelele yoyote ya kuonyesha unaonewa mahali. Unatakiwa usimame kwa ujasiri kama mtu ambaye uko tayari kupigana vita. Hilo unachotaka kusikia tu ni kutoka kwa Mungu, sauti ya kusema piga. Ndivyo alikuwa anafanya Daudi. Anainuka kwa ujasiri, alafu anasikia sauti ya mwambia nenda kapige. Ndio anaenda anapiga, anashinda. Akienda kupiga bado anamwambia ehe, unasemaje? Niko tayari kwa ajili ya vita. Nenda, maana utawapata. Nitashinda, utashinda. Utawaweka mikononi mwangu, nitawaweka mikononi mwako. Anaenda, ana uhakika. Akifika pale haogopi ni mtu yuko juu, haogopi wana mikuki mikubwa, haogopi wana mabomu. Yeye na jiwe anaamini ushindi huu. Na ndivyo alivyoshinda miaka yake yote. Hata alipoondoka historia yake haijawahi kubadilika kwamba aliwahi kushinda. Sasa mwanangu, umeambiwa nyantika biashara haziendi, kuna roho ya chuma ulete. Na unasema kuna roho ya chuma ulete. Kwa nini usitake basi huyo chuma ulete na wewe kuchumia kuletea? Si kimeumbwa hicho. Na wewe umepewa kuviamrisha, na hiyo chuma ulete ni majina watu wamevipa hivyo vitu, wala sio Mungu. Kwa hiyo kumbe una mamlaka juu ya hicho kitu. Unaambia chuma ulete, umeonaje leo? Geuza mipango. Unaambia geuza mipango. Mimi nakuamuru. Na usije ukabadilisha jambo. Siku utakayobadilisha ndio kufa kwako kutakuwa. Na kila kiumbe kinaogopa kufa. Naambia kuanzia leo umechuma vya kutosha, anza kuchuma kutoka kwa yule aliyekuwa anakusababisha. Chuma peleka, uanze kuvileta. Uhakikishe kabisa vitu vyote vije. Na ukikamilisha vyote vimekuja, ndio usalama wako utakuwa tuendelee. Uendelee kwingine, sio kwako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu.